Amemaliza. Haya.
Mashindano ya riadha kitaifa yameanza kutimua vumbi hii leo katika viwanja vya Jamhuri mkoani Morogoro, huku zaidi ya washiriki 150 kutoka mikoa 16 Tanzania bara na visiwani kichuana katika mbio za mita 100, mita 400, mita 5000 na mita 10,000. Michuano hiyo ya siku mbili yenye lengo la kuibua vipaji na kuandaa wachezaji kwa ajili ya mashindano ya ndani na nje ya nchi imeenda sambamba na michezo mingine, ambapo itatoa fursa kwa washindi kujinyakulia medali za dhahabu, fedha pamoja na shaba. Rais wa shirikisho la michezo ya riadha nchini Silas Isanga ametumia ufunguzi wa mashindano hayo kuwataka viongozi wa mikoa ambao hawakuleta wachezaji kujitathmini. Hii ni Nia 24 TV. Mimi ni Faridi Ngatumbura. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe kwa ajili ya taarifa zaidi.
Unapokuwa kiongozi ukatoa neno fulani, basi huwa ni zuri au ni baya. Nizungumzie mikoa ambayo haijaleta wachezaji. Mikoa ambayo haijaleta wachezaji inawanyima fursa wanariadha wetu kwa ajili ya kuja kushiriki mbio hizi za taifa. Kwa mfano, kuna mikoa mingine haijaja, lakini kuna mikoa mingine imesema mashindano haya haina tija, kwamba yamechelewa. Lakini mashindano haya hayajachelewa kwa sababu naweza kutolea mfano mkoa wa Arusha. Najua wachezaji wa Arusha mko hapa, wengine mmeingia kwa mkoa mwingine, mko hapa. Mkoa wa Arusha uliandika barua ukisema kwamba mashindano haya yamechelewa, lakini mashindano haya hayajachelewa. 2021 Arusha walikuwa walihosti mashindano haya, lakini yalifanyika mwezi wa 10. Lakini wanasahau, unaponyosha kidole unanyosha kimoja, vile vingine vinakutizama wewe. Sasa leo tuko mwezi wa 9. Kwa hiyo viongozi hao wamewanyima haki wanariadha wa Arusha kuja kushiriki michezo hii, ambapo kwa kweli sio vizuri. Naomba sana kwamba viongozi tunapotoa matamko basi uangalie kwamba tamko lako lina faida kwa wanamichezo au lina faida kwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo hayo mawazo naweza kuita ni faida kwa viongozi wao wenyewe, sio wachezaji. Wachezaji hawajatendewa haki. Kwa hiyo ndugu zangu wote viongozi wa mikoa, wenye viti walioleta wachezaji wao hapa Morogoro, nawapongeza sana. Endeleeni na moyo huo wa kuleta wachezaji katika mashindano ya taifa ili tuweze kuwezesha wachezaji wetu tupate wachezaji wengi. Lakini pia tutadili na hao wenye viti. Tuliomba nafasi kwa ajili ya kuwatumikia watu. Sasa wewe kama mwenyekiti wa mkoa alafu huleti wachezaji wako, ina maana hutufai kuwa mwenyekiti wa mkoa. Hao nao tutawafanyia kazi. Waachie wengine ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ya kuwatumikia wanariadha au wanamichezo. Nafasi hizo tunaomba kwa ajili ya kutumikia watu, sio kwa ajili ya kujaribishia. Tumekuwa na attendance moja mbovu sana, viongozi wa mikoa, wenye viti wa mikoa na makatibu pia. Hapa pangelikuwa uchaguzi wa rais leo, wote viongozi wa mikoa wangelikuwa hapa, wote makatibu wangelikuwa hapa, au tungelikuwa na kikao au mkutano mkuu, wote tunahudhuria. Sasa tujiulize, ni kwa nini tunashindwa kuleta wachezaji kutoka mkoani kwetu? Kwa hiyo naahidi makamu wa rais hilo lazima tulifanyie kazi, katibu mkuu wa RT lazima tulifanyie kazi. Tuliomba kwa ajili ya kuwatumikia watu, kwa hiyo lazima tuwatumikie watu.
Mimi ningependa nione kwamba tunapofanya mashindano ya riadha taifa tupate wachezaji ambao wamepatikana kutoka mashindano ya riadha ya mikoa, na watakaopatikana ngazi za mikoa watoke kwenye ngazi za wilaya, ili tupate krimu nzuri ya kuja kushindana mashindano ya riadha ngazi ya taifa. Sasa kwa kipindi kijacho tushaongea na viongozi wa riadha taifa, watakaa na viongozi wa mikoa ambao hawajafanya mashindano ya mikoa, kwa mwakani sijirudie tena, tuanze upya kwa vizuri. Tuanze kushindana ngazi za chini mpaka tufike ngazi ya taifa, ili wachezaji watakaofika hapa wawe ni krimu ya kitaifa ambayo tunaiandaa kwa ajili ya mashindano mengine ya ndani na nje ya nchi. Ningependa pia niwaombe wachezaji, Utakapopata dhamana au fursa kuja kuwakilisha mkoa wako hapa, onyesha uzalendo katika kushindana, hakikisha unashindana na muda. Usishindane na mwenzako hapa, shindana na muda. Tunajua riadha ni mchezo ambao washindi wanapatikana kwa muda, best time. Kwa hiyo hata kama mko wawili, mko watatu, usimwangalie mwenzako amemwacha umbali gani. Wewe angalia muda wako, best time ya hiyo event ambayo unakimbia katika level ya ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu itakachokupeleka kule wewe ni muda. Kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita, tutaendelea kushirikiana na Shirikisho la Riadha Tanzania kuona kwamba mipango ambayo wameipanga inatekelezeka kwa kadri walivyopanga. Tunaamini kabisa bila umoja huu na mshikamano huu hatuwezi kwenda popote. Hakuna mtu ambaye anaweza akalaumiwa kwa lolote ambalo limefanyika kinyume, kwa sababu kukosea kupo, lakini kurekebishana ni muhimu. Viongozi wa riadha taifa, kama kuna sehemu kuna mistake imefanyika, mkakae chini mrekebishe ili kupunguza lawama ambazo zinatolewa siku hadi siku. Lakini kwa kujitahidi kufanya mashindano haya katika hali ngumu mlionayo, tunawapongeza sana kwa niaba ya serikali na tunaamini mashindano ya mwakani yatakuwa mazuri zaidi.